Karibuni katika kipindi chetu cha Jifunze Kitaliano, Kihispania na Kireno katika upande wa lugha, na kuna mazoezi na sarakasi, capoeira na karate. Kwa tunaendelea mbele na darasa letu la Kitaliano. Tumeshasoma tumesoma demonstrativo, possessivo, tumetunga sentensi kwa kutumia hivyo hapo na essere in presente kama tulivyofanya. Tumefanya hali ya umoja wingi, katika hali ya umoja wingi vya karibu na umbali, tumefanya kike na kiume. Kwa hiyo sasa tumeingia katika wingi ukaribu, halafu kike na kiume. Sasa tunafanya kiume. Nadhania tupo pamoja na darasa letu hili. Italiano. Regola yetu kama naosema demonstrativo plus essere in presente plus possessivo plus kile ambacho tunakizungumzia kitu, mtu au wanyama. Halafu kuna vicinanza plus maschile plus plurale. Hii hapa sasa tumesoma videmonstrativo. Unachukua demonstrativo, essere in presente ambayo tushajua, na possessivo na vile vitu ambavyo tunataka kuongelea. Vicinanza, ukaribu, maschile, vitu vya sifa kiume, una plus na hali ya wingi. Kwa hiyo nadhani yashafahamika mpaka hapo. Kwa hiyo nadhani sentence yetu ya hali ya umoja ilikuwa questo è il mio libro. Questo è il mio libro, ilikuwa hali ya umoja. Kwa hiyo tumesema o hapa ina change, inakuwa questi, e tulisema inaingia sono, sono. Il katika article kule tunasema il ilikuwa wingi wake inakuwa i, na la wingi wake inakuwa le. Tukasema a kitu kinawasikia a kinakuwa e, kina sifa kiume inakuwa i, huyu na huyu mwana wa kiume, huyu na huyu na wa kike. Kwa hiyo il wingi wake itakuwa i. Katika hali ya kimilikishi ilikuwa kule kuna mio, wingi wake kaja i miei. Nadhania tushasoma hali ya vimilikishi. Kwa hiyo wingi mio umoja, kwa hiyo wingi inakuwa i miei. Kwa hiyo libro o tunatia i tu hapa, itakuwa mfano libri. Kwa hiyo itakuwa hapa questi sono i miei. Kwa hiyo hii hapa i wakati pana mbili, moja itabidi ife, questi sono i miei libri. Tumefahamiana? Hii i imestand katika il, ile article ya z. Kwa hiyo hii hapa i miei imechange, imekuja il mio, mio imechange imekuwa miei. Kwa hiyo ile i moja tutaiua. Kwa hiyo itakuwa questi sono i miei libri, haya ni mabuku yangu. Questi sono i miei libri. Tukasema kule kuna questo, halafu e itakuwa questi sono i tuoi, ilikuwa albergo ile albergo, kwa hiyo itakuwa alberghi. Hizi tumeshasoma vipi zinabadilika madarasa ya nyuma, nadhania inafahamika. Kwa hiyo hapa questo imekuwa questi sono i tuoi alberghi. Hii hapa i tuoi jinsi gani imechange na tushafahamika kama kimilikishi vipi inabadilika. Questi sono i tuoi alberghi. Hizi ni hoteli za Hoteli zako. Mtu wa pili tuoi alberghi. Ikija mtu wa tatu, questi sono i suoi amico ilikuwa itakuwa amici. Kwa hiyo questi sono i suoi amici, hawa ni rafiki zako. Hizi pia tumeshasoma mambo ya kubadilika hivyo. Questi sono i suoi amici, hawa ni rafiki zako. Tumefahamiana? Kwa hiyo nadhania jinsi gani ya kuchange, una change 1, 2, 3, 4 zote. Alafu kuna questi sono i nostri, nostri ilikuwa makapen pennarello, pennarello. Questi pennarello moja kwa itakuwa pennarelli. Tumika katika hali ya wingi hapa. Questi sono i nostri pennarelli, hizi ni makapeni zetu, hizi ni makapeni zetu. Nadhani mpaka hapo tuko sawa. Halafu unakuja questi sono i vostri, nadhani ilikuwa tavolo, tavoli. Kwa hiyo itakuwa questi sono i vostri tavoli, hizi ni meza zenu, meza nyingi na wenyewe mko wingi. Questi sono i vostri tavoli, hizi ni meza zenu. Ukija nyingine, questi sono i loro, il loro ilikuwa zaino, kwa hiyo zaini begi ama kusema rasket ile nini, tushaifa nini maana yake. Kwa hiyo questi sono i loro tavoli, kule kuna il loro, huku kuna i, tumesema il loro, il loro wingi wake i loro, haiji hapa katika o kati ya i, hapana, uti i inakuwa stand vile vile ni o il loro. Tumesema hii haibadiliki. Hii haibadiliki kwa vile vile. Kwa hiyo questa, mfano kusema questo è il loro zaino, hali ya umoja. Questi sono i loro zaini. Kwa hiyo hii loro haichange, isipokuwa ina change article na hivi vinafuata mbele ndio inakuonyesha kwamba hali ya wingi. Usione hii loro imebaki vile vile, na tushatolea mfano. Kwa hiyo loro ikibaki vile vile, lakini hizi article ama na vitu vingine vikisha change tayari na kuonyesha kwamba hii ipo hali ya plural. Nadhani hapa tumefahamika. Kwa hiyo chati yetu tumepitia, tumesoma possessivo, essere presente, demonstrativo hivyo, essere presente, possessivo na plus na vicinanza. Tukasoma sifa ya kiume singular, sifa ya kike singular. Tukasoma tena sifa ya ukaribu, sifa ya kiume plural na sifa ya kike plural. Ukaribu bado hatujaingia lontananza, yani hali ya umbali. Kwa hiyo tumesoma mpaka hapa tulipo, tupo katika hali ya ukaribu. Tushamaliza sifa ya kike kiume, ukaribu, hali ya umoja na hali ya wingi. Kama mtu ana suala anaweza kuuliza vile vile katika njia yetu ya WhatsApp 0777 47 83 11. Kila napoenda mbele kuna vitu vingine vinajitokeza kama hivi, nadhani tushasoma huko nyuma. Pia tutaendelea mbele kusoma vitu vingine kama hivyo kwa kuweka tu sawa. Asanteni sana. Msisahau kulike, kushare, kucomment.
Vile vile mwenye mawazo yake anataka kutupa pia tunachukua. Msisahau kuwasambaza wengine kwa wale watu wapya. Tuna grupu letu vile vile la WhatsApp ambayo lipo la Kitaliano, lipo grupu la Kihispania, lipo grupu la Kireno, tuna grupu la sarakasi, tuna grupu la capoeira, tuna grupu la karati. Kwa hiyo kwa yule mpenzi wetu yote katika hizi lugha ama mazoezi, akija akisema bana mimi ninge na grupu fulani, tunamuunga ili kwa kupeana mawazo mbalimbali, ama kuna fanya elimu ya ziada katika magrupu, sio katika YouTube peke yake. Katika grupu pia tunafanya elimu ya ziada kama lugha, tunakuwa tuna chati ama kuna anataka talking zipo, sababu kwenye YouTube huwezi kuzipata, lakini katika group unaweza kuzipata talking, unaweza kuandika na kuzungumza ana kwa ana unazipata. Katika mazoezi pia tunaweza kufanya, kuna vitu mbalimbali yani ukiachia YouTube katika hizo grupu zetu pia kuna urafiki wa kukutana, wa kuongea, kufanya practice, yani kuna kila kitu katika hizo njia za chini. Kwa hiyo asanteni, grazie.